Chauma! Kwa hakika naamini matatizo yatakuwa yamekwisha kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, na imani kabisa hawa waliojitokeza watakuwa ni kauli mbiu ya kufikisha ujumbe wako kokote pale ulipo ili uweze kulikomboa taifa la Tanzania. Chama cha Ukombozi wa Umma kilichopata usajili wake wa kudumu mwaka 2013, usajili mdogo ikiwa mwaka 2012. Tulikuwa na dhamira moja, dhamira ya kuwakomboa Watanzania. Na tukawa tunajua kabisa hatuwezi kuwakomboa Watanzania kama hatukumsimamisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama chetu kilifanya mchakato kama kawaida kwa kufuata sheria na kanuni, na tukampata Mheshimiwa Hashim Rungwe Spunda kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Hivyo mimi natangulia moja kwa moja kusema ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi kama wakazi wa mkoa wa Kigoma tunakuomba utakapokuwa umefika Ikulu siku ya tarehe 25 uzingatie yafuatayo. Haya ninayosema uzingatie yafuatayo ni kero si kwa watu wa Kigoma tu, ni kero kwa Watanzania kwa ujumla. Kama ulivyoona katika mchakato wa katiba, ikiwa watu wanataka serikali tatu kama wananchi, lakini iliundwa katiba nyingine tulioita ya dharura iliondoa matumaini ya Watanzania. Na takwimu zilionyesha watu wa Kigoma waliongoza kwa kuhitaji serikali tatu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, utakapokuwa umefika Ikulu, mchakato wa katiba ya wananchi muurudie ili haki ya wananchi wa Tanzania iweze kurejeshwa. Lakini bado kuna sababu za kutaka serikali tatu, Mheshimiwa Rais. Ni kwamba sisi kama wazawa wa nchi hii ya Tanganyika na Wazanzibari ambayo imeunda neno Tanzania, mpaka dakika hii hatuna beacon zinazojieleza kwamba hapa Tanganyika na haki yao ni hii, na hapa Wazanzibari na haki yao ni hii. Tunaamini kabisa kwa sababu chama chetu kina dhamira ya kuwakomboa Watanzania, basi kianze kurudisha beacon zake, Watanganyika waweze kujijua kuwa ni Watanganyika na Watanzania waweze kujijua ni Watanzania.